Jina la Yesu, ninaweza nikasema kati ya mali zote za thamani na kitu kikubwa sana ambacho Mungu amerithisha kanisa lake, watu wake, ni jina la Yesu. Na nitakwambia kwa nini jina. Fungua kile kitabu cha Zaburi. Kwa nini jina? Jina ni maisha. Jina ni maisha. Unapozungumzia jina, ngoja tuangalie hapo tuone kuna kitu kimoja. Zaburi, angalia kile kitabu cha Zaburi ya 138. Jamani, tusameheane kwa sababu nakimbizana na muda, lakini mtu naona unaenda spidi kweli kweli.
Zaburi ya 138.
38 mstari wa pili anasemaje?
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako
Naam. Asante sana.
lote. Narudia.
Asante sana. Na nitarudia. Jamani, kila mwenye Biblia angalie huu mstari. Na najua tumeusoma, kila mmoja anaujua. Na nina imani hiyo kwamba anasema hivi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Shika hicho kitu, nitalishukuru jina lako. Angalia, anasema kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Kuna kitu kikubwa sana, na wakati nasoma hiyo kilinipa kusumbuka kidogo. Inawezekanaje Mungu jina hili ambalo linapita majina yote limetukuka katika mbingu, duniani na hata kuzimu, likitajwa kuzimu ina taharuki, lakini angalia, anasema hivi, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Ni kama kitu ambacho hakieleweki, au ni kama Mungu anapingana na neno lake. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema hivi, nitalishukuru jina lako. Nitalishukuru jina lako. Angalia sababu ya kulishukuru jina. Angalia sababu ya kulishukuru jina. Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako ukalipelekea kumshukuru jina lako. Sikiliza nikwambie, sababu kubwa ya Mungu kuikuza ahadi yake kuliko jina lake ni ili kulinda jina. Najua hujanielewa. Nasema hivi, sababu kubwa ya Mungu kuikuza ahadi yake. Ahadi yake maana yake ni neno lake ambalo amelinena. Sababu kubwa ya kulikuza ni ili kuprotect jina, kwa sababu jina lina mamlaka, jina lina thamani, ni maisha. Sikiliza nikwambie, Mungu ameikuza ahadi yake ili kulilinda jina, kwa sababu jina lina thamani kiasi ambacho ikabidi aikuze ahadi yake ili asije akaharibu jina lake lililo tukufu. Jamani, tuko pamoja? Kwa nini jina? Kwa sababu jina limepewa mamlaka makubwa mbinguni kiasi ambacho likamfanya Mungu alikuze neno lake, maana yake ahadi zake. Daudi anasema kwamba kwa sababu ya fadhili zako na uaminifu wako, maana yake uaminifu wa Mungu unalipa jina lake nguvu. Nimesema hivi, jina ni maisha. Ukitaka kuharibu jina, ukitaka kuharibu maisha, haribu jina. Ukitaka kuharibu nini? Ukitaka kuharibu maisha, haribu jina. Maisha ni jina, jina ni maisha. Ilinisumbua kidogo. Kwa nini Mungu ameikuza ahadi wakati jina la Yesu tukilitaja mapepo yanatoka, kila kitu kinakaa sawa kwa hilo jina? Kwa nini alishushe kiasi ambacho neno lake tu limezidi jina? Nikaja kugundua ameikuza ahadi yake ili kulilinda jina. Mungu asipokuwa mwaminifu kwa kila alichokuahidi, jina lake litadharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kama Mungu amefungua kinywa chake kunena na kukuahidi kitu, amesema yeye ni mwaminifu, ameikuza ahadi yake, alichokuahidi amekivalu kuliko Jina lake ili aprotect jina. Uwe na uhakika atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika atatenda. Kwa nini? Kwa sababu ameifanya jina lake, ameikuza ahadi, kila ambacho amekisema amekifaru, ili kwamba jina lake litukuke. Atakapotimiza useme jina la Bwana liye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja. Sikiliza nikwambie, wakati wana wa Israeli walitoka Misri, ilifika wakati Mungu akaingiwa na ghadhabu, akamwambia Musa, ninakwenda kukifutilia mbali hichi kizazi. Musa, oh, ndivyo Mungu umeona? Ndio. Okay. Mimi ni kiongozi ulionipa niende mbele ya watu. Nina hoja zangu kwako. Unataka ukifutilia mbali? Ndio. Lakini ngoja niseme hichi. Hawa watu ulipoenda Misri, uliwaahidi, ulinena kwa kinywa chako kwamba utawapeleka mpaka kwenye ile nchi ya ahadi. Utawapeleka mpaka kwenye ile nchi ya ahadi. Leo hii Mungu nataka kuniambia ukifutilia mbali kizazi kabla hakijafika kwenye ile nchi ya ahadi, utalidharaulisha jina lako Misri. Na nikwambie kitu, kama Mungu akikufutilia mbali kizazi hicho, jina lake lingedharauliwa mataifa yote. Mungu akasema hivi, Musa, umenena kitu nyeti, umenena kitu kizuri, sitakifutilia mbali. Kwa hiyo Mungu akakumbuka ile ahadi. Kumbuka kwamba Mungu alichokiahidi anakisimamia hicho, maana yake amekifaru kuliko jina lake, ili kwamba jina lake litukuke atakapokuwa amekitimiza.